SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Makambi mwaka 2022. Makambi mwaka 2022. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Watu wa Mungu hamjambo. Habari za makambi. Jina la Mungu wetu limekusudiwa kutukuzwa katika mikutano hii, na kipekee kabisa naamini na ninyi pia mnayo nafasi na sababu ya msingi ya kumshukuru Mungu. Jina lake litukuzwe. Hamjambo. Naamini wako ambao kwa mara ya kwanza ndio nakutana nao. Hebu nione mikono ambao kabisa ndio tunakutana nao uso kwa uso. Asante. Ninaamini ndani ya juma hili lote tutakutana mara nyingi. Naamini tutafahamiana na Mungu wetu atujalie hivyo hata japo mara ya pili. Nami nilipoambiwa ninakuja hapa na kwa mara ya kwanza kabisa nikapata picha, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nahudumu hapa UDOM. Nilikuwa napita tu kwa mbali kwa mbali, lakini leo nimefika hapa. Na mikutano hii kwa mara ya kwanza katika jimbo letu inaanza hapa, na wenzetu nao katika maeneo yao, lakini hapa UDOM ndiko mikutano hii inaanzia. Kwa hiyo naamini Mungu anawabariki watu wake kule, huyo huyo Mungu anatubariki na sisi tukiwa huku. Tunaomba atupatie nafasi ya kuwa na afya njema ili tuweze kusikiliza neno lake, na atatubariki kwa uwepo wake. Atatupatia majibu kwa maswali yetu. Atatuhimiza kumtumikia, na yeye pekee atatukuzwa katika makambi haya. Kwa hivyo kila mahali tutakapokutana katika vipindi hivi tutakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu wetu. Lakini tunatiwa moyo kuwaalika wote wanaoweza kuja. Ninaona viti ni vichache, lakini ndio eneo letu hili. Kwa hivyo Bwana atupatia nguvu. Nilikuwa nasoma habari za Ezra, watu walisimama toka asubuhi mpaka mchana, alafu wakisomewa Torati. Mwanzoni mwangu nikaenda, mtu amesimama toka asubuhi mpaka mchana, wamesimama. Ndio nikaona umuhimu. Wakati fulani inatokea hivyo, lakini si kwamba lazima nasi tusimame, ila Mungu atatupatia namna ya kufanya katika mikutano hii. Watakaoketi, watakaosimama, nitasimama pamoja nao, maana mimi nitakuwa nasimama pia. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuketi, tunamshukuru Bwana. Ukipata nafasi ya kusimama, tunasema Bwana tegemeze magoti yako. Haleluya. Haleluya. Hamjambo. Ninawaleteni salamu kutoka kwa ofisi ya jimbo dogo la kati mwa Tanzania, ambao wanafahamu niko hapa. Viongozi wetu wa jimbo, wachungaji wenzangu pale, watumishi ofisini, wanaelewa niko hapa, na walituma salamu zao. Wale wanaoanza mikutano ya makambi wasalimu watu wa Mungu katika Kristo Yesu. Mmepokea salamu hizo? Mmepokea hizo salamu? Asanteni sana. Na familia yangu pia wanawasalimia. Mikutano hii ina sala. Mikutano hii ina sala, inazo nyimbo za sifa. Mikutano hii ina maswali na majibu. Nitaona namna ya kufanya kuwa na maswali kila siku kwa dakika chache katika yale ambayo Mungu wetu atanena nasi, ambayo tunahitaji Biblia kutusaidia kufahamu, yale ambayo tutakuwa na majibu katika Biblia kwa wakati huu tutashiriki, yale ambayo sitaweza kuyafahamu kwa haraka katika Biblia Nitasema Bwana atujalie kufahamu wakati mwingine, lakini ninatamani kuwa na kipindi hicho pia. Tutakuwa na kipindi cha kujifunza mahusiano, mahusiano ambayo ni neno pana kweli na ambayo ni changamoto kabla hatujaingia katika hotuba ya neno la Bwana. Tutakuwa na kipindi cha mahusiano. Kinaweza ikachukua dakika chache, lakini kitakuwa na kipindi cha mahusiano na tutajifunza. Hata leo, ingawa nimekuja kwa kuchelewa, kwa sababu kuanzia, ninaomba Mungu anijalie kuanzia kesho ile huduma zingine zinazofanyika hapa niwe na mimi nikiwepo pia, maana nimeona ratiba hapa saa 1 mko hapa, na mimi ninatamani kuwepo hapa saa 1, alafu ule muda wa mimi kusimama nitasimama kwa muda huo. Kwa hivyo ninatamani kuwa na kipindi hicho, na maswali tutaangalia muda gani tutapeana muda na uongozi wetu hapa kwa ajili ya maswali. Alafu tutasikiliza neno ambalo mwaka huu kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, napozungumzia Tanzania nazungumzia jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, Northern Tanzania Union Conference, ambao makao yako makuu yako Arusha, pamoja na Southern Tanzania Union Mission ambao makao yake makuu yako Dar es Salaam kwa wakati huu. Majimbo haya yote mawili, neno ambalo liko katika linahusu utume, lakini utume huu unao mkazo juu ya Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba ni utume lakini kwa Roho Mtakatifu, mission by the Holy Spirit. Na umuhimu wake unatoka katika kauli ambayo tunaipata katika Biblia, kwa sababu neno ambalo limejengeka, ambalo limebeba uzito wowote ni kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Nanyi mtapokea nini?
Nguvu.
Nguvu akishawajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi?
wangu
Yerusalemu, kisha siwasikii vizuri.
Uyahudi,
Ukitoka Yerusalemu unaenda wapi? Uyahudi, kisha Samaria, kisha mwisho wa nini?
Samaria.
Mwisho wa nchi. Hilo ndilo fungu ambalo kwa hakika sio tu ni la makambi ya mwaka huu, lakini ndilo fungu linalobeba uzito wa kitabu cha Matendo. Na kitabu chote cha Matendo kinatembea kwenye hiyo outline ya hilo fungu la Matendo 1 mstari wa 8. Sura nzima 20 na ngapi kitabu cha Matendo? Achana nayo, sio lazima ufahamu kwa wakati huu. Lakini kwa hakika bila kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kinaelezea utendaji wa Roho Mtakatifu, kweli ni utendaji wa Roho Mtakatifu kupitia wale wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana kitabu cha Matendo hakijafikia mwisho, hakina conclusion kile kitabu, kwa maana ya kwamba wewe na mimi tunatazamiwa kuendeleza mpaka anapoonekana akija na mawingu. Kwa hivyo hilo fungu ndio limebeba uzito wa mikutano hii. Nitakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sio uwezo, uweza, kuna vitu viwili tofauti, wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni utume lakini kwa Roho Mtakatifu, yaani ndiye anayefanya kwa hakika, lakini akitumia wakala ambao ni wewe na mimi. Na kwa sababu tumeruhusiwa kuishi kwa sababu ya utume, na kwa utume tumebaki kuwa hai, na ni katika utume tutaonekana waaminifu, lakini hautatendwa bila Roho Mtakatifu, na hautakoma isipokuwa Roho Mtakatifu ameondoka, au mimi ama wewe tumelala usingizi wa mauti. Lakini wale walio hai wameachwa hai kwa sababu ya utume. Kwani utume nyeti mno, lakini haufanywi kwa uwezo wa mwanadamu, ila kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu atujalie ndani ya siku hizi 40 ambazo tumekuwa nazo, lakini mikutano hii katika mwaka ukiwa na uzito huo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na utume tuliopewa. Kwa kuanza, kabla sijaingia hotuba ya leo, Nigusie tu vitu vichache kuhusiana na mahusiano, kwa kujenga tu jukwaa la kile ambacho tutakuwa nacho. Mahusiano ni neno pana, neno pana. Biblia inatueleza uhusiano ulivyo. Ninatamani hizi microphone kama zitakuwa na mikono ya watu watakuwa wamezishika watasoma. Kama huwezi kusoma kwa mwanga huo, huenda ukawa una iPad yako, una tablet yako, una smartphone yako, unaweza ukasoma. Natamani tusome tu kwa kadri inavyowezekana. Usome Biblia kwamba iko wapi, imradi ni Biblia. Hiyo aya unaisoma ni kwenye Biblia. Kwa hizi microphone kama zinaweza kuwafikia sawa, lakini kama uko mbali na hizi microphone, ukisimama tu ukasoma, mimi nikaisikia sauti yako, nitairudisha kupitia microphone ili walioko mbali na walioko karibu wataweza kufuatilia. Lakini tuna wanaotupeleka katika mitandao hii ya kijamii, katika YouTube channel Saviki wako hapa, lakini YouTube channel ya Paul Semba anayehutubia hapa, nayo pia itakuwa live. Alafu wale uko mbali ili nao wanaweza wakajiunga nasi popote walipo wakatufuatilia. Nimeona presenters ambao wamekuwa wakituelekeza hapa, huenda nao wakawa sehemu ya mikutano hii wa kuwajulisha wale ambao wanatupata kutokea mbali kwa namna yoyote ile, lakini Mungu atatubariki pamoja nao kokote waliko. Kwa hivyo karibuni katika mikutano hii, na tukianza na kipindi cha mahusiano. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Sante kwa kuwa nasi katika mikutano hii, ili unene nasi katika mahusiano, ukatuinue tuweze kufahamu tunakoweza kushika ili tuwe salama. Tubariki kwa uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mungu wa mahusiano. Mahusiano yoyote hayatakuwa kamili ikiwa Mungu yuko nje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa mahusiano na ametengeneza viumbe vya mahusiano. Mahusiano ambayo ameyaweka yanadhihirisha ukaribu wake na wanadamu, na yakiharibika mahusiano baina yake na Mungu, wala hata usiulize swali kuhusiana na mtu na mtu, yanaharibika moja kwa moja, kwa sababu ndiyo yeye tu pekee anayeweza kufanya mahusiano kati yangu na mwanadamu yaweze kuwa sawa. Kwa nini hivyo? Kwa sababu anayeweza kufanya kufikiri kwangu kuwe sawa ni Mungu. Unapozungumzia mahusiano, unazungumzia kuwa sawa na mwanadamu mwenzangu, si katika muktadha tu wa kibinadamu, lakini katika muktadha mpana wa muumbaji. Ndiyo maana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili inaelezea kila kitu kilikuwa sawa. Lugha inayotumika ni hii, natazama ilikuwa njema. Ndio lugha inayotumika. Siku ya kwanza sema iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya pili iwe anga, ikawa anga. Siku ya tatu nchi kavu na maji. Na unajua kila akisema hivyo unasikia tathmini yake, akaona ya kwamba ni njema. Ukiingia akachipusha mimea hiyo siku ya tatu hiyo, alafu siku ya nne akaweka mianga, jua litawale mchana, alafu nyota na mwezi usiku, na akaona ni njema, iwe ndio dalili na majira, siku na miaka. Siku ya tano akajaza ndege angani, akajaza samaki katika maji, na akasema ikawa njema. Siku ya sita akasema nchi na kila chenye uhai kiweze kutambaa inavyoenda kwa miguu, na kisha akamalizia mwanadamu. Kwa hiyo wanyama wote siku ya sita, wanadamu wakamalizia.
Na siku ya saba Biblia inaeleza akaacha kufanya kazi katika ile Mwanzo sura ya pili. Lakini wakati huo ile Mwanzo sura ya kwanza fungu la 31, hebu soma tu hapo. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 31
Na maandiko matakatifu yanasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
yanasema,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
hiyo ndio tathmini ya Mungu. Kila kitu alichokifanya kilikuwa chema sana. Yaani chema, ukiona chema na yenyewe mnajua ngeli sijui na nini Kiswahili chake, kwa sababu kinatokana neno wema. Kama ni kitu kinakuwa chema, ndio nani, lakini neno hilo hilo chema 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 chema, yaani kama ingelikuwa ni mwanadamu ungesema wema. Kwa hivyo hiyo ndio tathmini yake yote katika uumbaji yote, hicho ndicho kilichofanyika. Lakini Biblia inaeleza pia wakati Mungu amemuumba mwanaume na mwanamke katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, na ile Mwanzo sura ya pili, na Biblia inaeleza mstari wa 24. Hebu soma hapo, wakati mwanaume na mwanamke alipowaumba siku ile, siku ya sita, kwa sababu Mwanzo sura ya pili inafafanua uumbaji wa mwanamume na mwanamke. Hebu soma katika baadhi ya mambo yanayofafanuliwa katika sura ya kwanza ni habari ya mwanamke na mwanamume walivyoumbwa. Hebu soma tu mstari wa 24.
Na maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Yanasema na mama yake ndio takuwa mwili mmoja. Hiyo ni kauli nzito kweli, na hiyo ni kauli ya mahusiano. Kauli ya mahusiano, na anayetamka ni Mungu mwenyewe, na ni kauli nzito kweli. Yaani vilio vingi vinavyoendelea kwenye hii dunia, ukiangalia hiyo kauli ya haina nafasi kwa maisha ya wanadamu. Kasema lugha hiyo, lakini kinachonifurahisha kingine ni katika mstari wa 25. Hiyo ya 24 tutaiona ndani ya kipindi hiki chote. Hebu soma mstari ule wa 25 uone tathmini ilivyokuwa.
Na maandiko matakatifu yanasema, nao walikuwa uchi wote wawili,
Yanasema wote wawili walikuwa uchi,
uchi, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
wako uchi, lakini hawaoni nini?
Haya,
Hawaoni nini?
haya.
Mnafahamu maana ya neno uchi? Mimi sijawaambia mcheke, mtabasamu. Nauliza swali, mnajua nini maana ya kuwa uchi? Ni kuwaje? Kutokuwa na nguo ndio kutokuwa na uchi, ndio kuwa uchi hivyo. Kwa hiyo walikuwa na nguo hao watu. Mungu aliwaumba hawana nguo. Mnasoma wapi? Walikuwa uchi wote wangapi? Lakini uchi usiona nini? Unaweza ukajaribu mchana na jioni. Wae kuona mtu mzima mwenye akili timamu alafu yuko uchi, alafu ana haya. Wanajaribu siku hizi kidogo. Una baadhi ya wanadamu wenzetu wanajaribu kuwa uchi na bila haya. Lakini walikuwa wote wangapi?
Wawili,
Walikuwaje?
uchi,
Uchi na hawana nini?
haya.
Usifikiri fungu limeandika hivi hivi tu. Hebu nenda Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
Na maandiko matakatifu yanasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi,
Yanasema wote wawili wakagundua wako uchi.
wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Wakavaa nguo za majani ya mtini.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndio.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Aha. Ndio.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Uko wapi? Akasema
Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi,
Alafu kwa nini? Kwa kuwa yeye yuko uchi,
nikajificha.
akajificha. Na Mungu anamuuliza swali, umejuaje? Nani amekwambia uko uchi? Nasoma mstari wa 10. Wa 11.
Na maandiko matakatifu yanasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Yanasema Mungu akasema, umejuaje?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Hapo sasa yanayoendelea ni mbwembwe tu za Adamu. Yaani katika kujibu kote ni uchi. Alafu ana haya. Sasa ndipo angalia mahusiano hapa, ndipo yanakuwa tofauti kabisa. Alafu wamesikia sauti wamejificha. Wote wangapi? Kwa sababu wako uchi. Sasa nataka kuniambia wewe umevaa hapa, Mungu akitokea hapo utajificha? Kwa hiyo hapo umevaa. Yaani una hakika Mungu hawezi kuona uchi? Niliwahi kwenda sehemu moja alafu akasema siku ya Sabato hatuogi. Nikamuuliza kwa nini? Wakasema maana huwezi kuwa uchi mbele za Bwana. Bahati mbaya nilikuja kufahamu hivyo, alafu ndio ilikuwa Sabato ya mwisho ya mikutano ya makambi. Unajua nilibaki najiuliza, mimi kwa naoga asubuhi, wachungaji wenzangu wawili walikuwa naoga jioni. Sasa wamesubiri jioni baada ya chakula waambie karibu bafuni. Hakuna anayetokea. Mwisho wakauliza, wakaambia mbona leo mjatuambia? Akasema hatuogi Sabato ikifika. Kwa nini? Maana tunakuwa uchi mbele sana. Yaani ina maana hili koti hili linafanya macho ya Mungu yasione. Sasa mimi nikashangaa kama Mungu anamulika mpaka ndani ya moyo. Sasa hii nguo inazuia nini? Unajua unaweza ukafanywa kuwa duni mpaka ukashindwa kuelewa kwamba niko uchi. Kwa hiyo mtu akivaa nguo anaona hata Mungu naye hawezi kupenetrate. Kwa hiyo ndio sasa ndio nataka uweze kuona tu kwamba hivi ni uchi upi Adamu alioona haya. Kwa sababu kama Mungu amekuumba mwenyewe na alikuumba ukiwa uchi, vitu vya kufikiri. Yaani wewe kabla hujajua kuvaa nguo, baba na mama ndio walikuwa wanakusafisha. Sijakwambia nenda uvue nguo mbele zao. Ila ninachozungumza sasa hivi ukiamua kuwa uchi mbele ya baba na mama unatembea tu nini? Unajua mimi ni mtoto wenu, mlikuwaga mnani wewe. Watasema uko yudo huko. Ameshatumia majani ya porini huyu. Lakini hizi nguo tulizonazo hizi haziwezi kufanya tuwe na haya mbele za Bwana. Sikiliza kidogo, kwa sababu yeye anaona hizi nguo hazimzuii chochote. Ninataka upanue uwafahamu uweze kuona Mungu hawezi kukingwa, ule ucha hawezi kuzuiwa na mavazi yoyote. Ila sikiliza tu, kuna kitu kimeharibika hapa ambacho ni mahusiano. Na mahusiano Mungu alimwambia hivi, umekula matunda niliyokuagiza usile. Maana Mungu anaenda moja kwa moja tu kwamba shida imetokea hapa. Nani amekwambia uko uchi? Kwa hivyo mwanzoni walikuwa wote uchi. Usisahau Mwanzo 2:25. Na hawana nini? Hawana haya kwa Mungu wao, hawana haya kati ya mke na nani. Lakini wangapi wameolewa na kuoa hapa? Nione mikono. Ni nani ambaye chumbani mwake akiwa uchi mwenzake akiingia anaona haya?
Bahati mbaya ama nzuri, sina darasa la wanandoa peke yao. Huenda ningezungumza vizuri. Sasa mnashangaa bustani ya Edeni hapakuwepo na giza wala hapakuwepo na kichaka cha kujificha. Ile hiyo unaona misitu hii yenye giza ni baada ya dhambi. Yaani ile ilikuwa imepangiliwa ile bustani na mpaka sasa haijavurugwa, kwa sababu iliondolewa muda mfupi kabla ya gharika. Ilikaa duniani karibu miaka 2000. Sasa hebu angalie, eti leo unajificha, wako kwenye nchi, wako kwenye mji, wako kwenye nyumba, wako kwenye room yao, halafu hata wanasema wako uchi na wanajificha. Hii sikiliza, Biblia inasema wakati Mungu anawaumba walikuwa uchi wote wawili, lakini hawana haya. Naked without shame and guilt. Hicho ndicho nakiona hapa. Lakini sura ya 3, naked plus shame plus guilt. Na ndio jambo tutakuja kuangalia kwamba mahusiano ya watu wengi yamejaa shame, yamejaa guilt. Life after Eden. Na sasa tunapopambana na mahusiano haya, most of us tunakimbilia saikolojia, tunakimbilia sosiolojia, tunakimbilia sijui wapi. Let me tell you the truth. Hata ingelikuwaje, laiti ungelijua wanayopitia hata wenyewe, kwa sababu anayeweza tu kuya back up ni huyu aliyewaumba, alafu wako uchi na hawana haya. Na sasa dhambi imekuja, wako uchi na wana haya. Usikose wiki hii, mahusiano lazima yaanze na Mungu, na yeye ndiye anaye initiate, kwa sababu ndiye anayekuja ku bring back relationship, na anapoyaleta anayaleta wote, wewe na mimi. Yalipoharibika kati yake na wao, yaliharibika kati yao na wao. Hiki ndicho kitu cha ajabu sana. Yakiharibika vertical, yanaharibika horizontal. Na hii ndio siku zote inayotokea. Hatuwezi kuyafanya bila kuanza kurekebisha juu. Na Mungu akubariki tutakapoendelea na masomo haya ya mahusiano kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.
Kuna waimbaji ambao wanaweza wakatumia dakika 3.
Neno la Mungu ndiyo taa imulikayo njia yote. Mungu hunena nasi wanadamu kupitia kwa neno lake, hutufariji, hutuinua toka dhambini. Tumutegemee Mungu maisha yetu yote, tukilisoma neno lake na kusikiliza akinena, atakuwa nuru maishani, akituangazia njia yote, hata magumu yakija kwako, muite yeye. Hata magumu yakija kwako, aweza yote. Tumutegemee Mungu maisha yetu yote, tukilisoma neno lake na kusikiliza akinena, atakuwa nuru maishani, akituangazia njia yote, hata magumu yakija kwako, muite yeye. Hata magumu yakija kwako, aweza yote.
Kwa neno lake imani yetu yaimarika. Roho wa Mungu hutuongoza katika nuru. Tumutegemee Mungu maisha yetu yote, tukilisoma neno lake na kusikiliza akinena, atakuwa nuru maishani, akituangazia njia yote, hata magumu yakija kwako, muite yeye. Hata magumu yakija kwako, aweza yote. Tumutegemee Mungu maisha yetu yote, tukilisoma neno lake na kusikiliza akinena, atakuwa nuru maishani, akituangazia njia yote, hata magumu yakija kwako, muite yeye. Hata magumu yakija kwako, aweza yote. Tumutegemee Mungu maisha yetu yote, tukilisoma neno lake na kusikiliza akinena, atakuwa nuru maishani, akituangazia njia yote, hata magumu yakija kwako, muite yeye. Hata magumu yakija kwako, aweza yote. Hata magumu yakija kwako, muite yeye. Hata magumu yakija kwako, aweza yote. Hata magumu yakija kwako, muite yeye. Hata magumu yakija kwako, aweza yote.
Mbarikiwe waimbaji na Bwana Mungu wetu.
Amen.
Anaweza yote. Nitakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ndio somo la leo. Roho Mtakatifu ni nani? Kumekuwepo na hoja mbalimbali hususan katika karne ya 21. Hoja pingamizi, hoja zinazotilia mashaka juu ya Roho Mtakatifu. Wengi wanaamini Roho Mtakatifu ni Mungu. Wengi wa Wakristo. Baadhi ya Wakristo wanasema si Mungu, ni nguvu ya Mungu, si nafsi iliyo hai, si nafsi ya uungu. Impersonal, not personal, impersonal, just a power of God. Sio nafsi. Na wala haiko katika sehemu ya uungu, hamna.
Kwa hivyo hizo hoja siku hizi ni nyingi sana, na huenda ukawa umekutana nazo maishani mwako. Bahati nzuri wengi wanadhani hizo hoja zimetokea karne ya 21. Zina muda mrefu sana, ila zimekuwa wazi sana baada ya sayansi na teknolojia kuongezeka, kwamba jambo linatokea leo Australia, ndani ya dakika moja, sekunde moja, hapa Tanzania, hapa Dodoma, tumekwisha unganishwa. Hicho ndicho kimefanya pengine walio wengi kudhani ya kwamba ni hoja ya hivi karibuni, lakini ni hoja ya muda mrefu sana. Na ukweli ni huu, watu wa Mungu wa karne nyingi, kuanzia karne ya kwanza mpaka wakati wa matengenezo, wamekutana na hoja hizo. Na kipekee sana hawaishii tu kuzungumzia habari za Roho Mtakatifu, lakini wanajenga hoja juu ya Yesu Kristo, naye ni Mungu ama tu ni mwana wa Mungu. Lakini kwa nini yote haya? Kwa nini yote haya? Msitizo unakuja, hatutafanya utume bila Roho Mtakatifu. Je, ni nguvu? Huyu Roho Mtakatifu ni nguvu ama sio nguvu? Lakini ni uweza. Ni uweza tu. Uweza gani huu? Na kama ni uweza, uweza gani huu? Je, tusikilize wanadamu wanachosema ama turudi kwenye Biblia? Watu wa Coed, ninyi mnashauri vipi? Turudi kwenye Biblia ama tusikilize wanadamu? Hapa ndipo mahali ambako tunapaswa kuanzia hoja zote za wasomi, wawe wa theolojia, wawe wa katika sayansi, wawe upande wa popote pale. Kwa kuwa hoja Roho Mtakatifu ni nani, hatutaweza kupata majibu ila turudi kwenye Biblia, kwa sababu hatuna kitabu kingine chochote katika dunia kinachoeleza Roho Mtakatifu ni nani. Ukweli ni huu, wewe na mimi tusingelijua chochote kuna Roho Mtakatifu kama Biblia isingelisema hivyo. Na hivyo usalama wangu na wa kwako popote inapokuwa hoja ya kithiolojia, yaani kithiolojia ni maneno mawili ya Kiyunani, theos and logos, ambayo maneno mengi logos maana yake to study, biology, bios, logos, maneno ya Kigiriki yote hayo. Bios, life, temporal, kwa sababu Biblia na Yunani wana maneno mawili. Kama unazungumzia uzima usio na mwisho wanatumia neno zoe, na kama ni uzima huu ambao uko kwenye miti, uko kwenye wadudu, kwenye wanadamu ambao ni unatokana na kuendelea kuvuta oxygen na kuitoa iliyo chafu, wanaita bios. Sasa huu uhai katika muktadha huo ukisema bios maana yake uhai ambao ni wa kitambo tu, lakini ukisema zoe ndio maana ukisema Biblia ili asipotee apate uzima. Ukisikia neno uzima kwenye Yohana 3:16 hasemi bios, anazungumzia zoe, maana yake life eternal, eternal life. Kwa hivyo Biblia inataka itusaidie kuweza kufahamu who and what is the Holy Spirit. Kwa sababu kusema who unazungumzia habari za name, unazungumzia habari za jina, unazungumzia habari za nini. Kusema what unazungumzia the nature. Hii inatufanya tufikiri sana, wasema what is God? What is God? Unataka kuzungumzia the nature of God. Wakati fulani tunajaribu sana kutafiti, kuchungulia, kuingia kule, but we will never go beyond what the Bible has revealed. Hiyo tu ndio usalama wetu. Whatever is not coming from the Bible, then you leave it aside. That will be what we call it speculation. Speculation. Unatumia mawazo yako kuspeculate kwamba unapakua halafu unataka uaminishe watu, lakini kama ni neno, huo ni ukweli huo. What is the Holy Spirit? Who is the Holy Spirit? Kwa sababu hatuwezi kwenda bila Roho Mtakatifu. Na kwenu ninyi ambao Bwana amewachukua katika jamii ya wanadamu katika ulimwengu huu, kuwatenga kando kwa kuwapatia maarifa, kuwapatia elimu mbalimbali za dunia hii. Mnayo fursa ya kuchungulia kwa makini, lakini mbingu zinawatazamia mkiwa akili yenu ikiwa very fresh, maana ambako mtakuwa na msaada mkubwa. Mnahitaji kufahamu ukweli wa jambo hili. Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu Yesu hawezi tu kusema mtafanya utume isipokuwa Roho Mtakatifu yu juu yenu. Je, huyu ni nani huyu? Tutapitia mafungu machache jioni ya leo yanayoelezea Roho Mtakatifu ni nani. Ni nguvu tu, watu wanafikiri ni nguvu pekee, ama ni nafsi iliyo hai, na sio tu nafsi iliyo hai, ni nafsi ya uungu. Hiki ndicho tunakwenda kukiona, na wengi wanaojenga hoja Roho Mtakatifu sio Mungu wanajenga hoja katika neno la Kiyunani inaitwa pneuma. Wale wanaochukua upande wa wanasikia amepata pneumonia. Pneumonia ni neno la Kiyunani lenye maana ya pumzi, anazungumzia ama uhai. Pneuma ambalo ndio nasikia mtu akipata shida ya kupumua sema pneumonia. Ni hoja limetoka kwa Kiyunani. Sasa kwa kuwa pneuma ni Wayunani wana gender ambayo ni masculine ambayo ni ya kiume na feminine ya kike, na katika lugha ya Kiyunani, halafu na ambayo haiko huku wala kule wanaita neuter. Na kwa sababu pneuma ni neuter, agia pneuma. Kwa hiyo agia holy na pneuma ambayo ni uhai ama pumzi, wanasema kwa kuwa hilo neno linaonekana katika kuwa neuter. Neuter maana yake sio masculine na sio feminine. Kwa hiyo wanasema inakuwa translated kwa Kiingereza it, wanasema inaweza ikaitwa kama it, vitu isiwe na y, not she or he, lakini anakuwa it. Lakini hoja hiyo ni dhaifu sana, kwa sababu ukiingia kwenye grammar, ukiingia kwenye Greek grammar, ndipo unagundua ya kwamba no, it can't be, kwa sababu the Holy Spirit hawezi kuwa impersonal, anakuwa personal. Swali nabaki, unajuaje mchungaji sema? Ninafahamu kwa sababu Yesu aliintroduce Roho Mtakatifu kwa wanafunzi. In fact, sikiza vizuri, ni Kristo pekee aliyeweka hiyo the mystery of godliness, aliyeiweka ile siri ama tunasema fumbo la utakatifu, lakini sio tu katika utakatifu, katika swala la nafsi tatu zilizo hai. Na hii inamaanisha nini hapa? Nafsi tatu za uungu. Sikiliza kidogo. Nenda katika kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14 na soma mstari wa 16. Roho Mtakatifu ni nani? Mpaka hoja zije, nitakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Na maandiko matakatifu yanasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Yanasema, nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele
yeye atakaa nanyi hata milele.
milele.
Ama nimesikia watu wametulia sana, wamewazuia msiseme nini. Yakobo upo?
Nipo.
Hawa watu na naliwazuia wasiseme, wametulia kweli kweli. Hebu rudia tena hilo fungu.
Na maandiko matakatifu yanasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Yanasema, nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
akae nanyi hata milele.
Milele.
Nani huyo?
Roho Mtakatifu.
Nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. Nilikuwa najiuliza kwa nini Kiswahili wametafsiri watumia neno msaidizi, lakini wale walio na Biblia ya Kiingereza, hebu soma hapo sikie kama una microphone. Any version, English version, uone anachoeleza anapo hilo neno tafsiriwa kama msaidizi. Huyo amesemaje hapa? Hebu soma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Atawapa msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine.
Said John chapter 14 verse 16 said, and I will pray the Father, and he will give you another comforter.
And verse 16. Pray the Father another comforter. Sasa sikiliza vizuri.
Maneno mawili hapa. Sasa sijajua kwa nini Kiswahili walipendelea sana msaidizi, lakini anaitwa comforter kwa sababu neno la Kiyunani ambayo ni parakletos. Parakletos hawezi kuwa tu msaidizi, ni comforter. Ndio maana akimtafsiri hivyo, huyu ni mfariji. Nafikiri walipata shida kusema mfariji, sijajua. Lakini ile parakletos lile liko kwenye masculine. Sikiliza vizuri. Yaani lina kari agenda ya kiume. Sikiliza vizuri. Nitaomba aje Parakletos. Lakini huyu Parakletos huyu mwingine. Na hilo mwingine mnivumilie kidogo kwa sababu nina hoja ya muhimu sana. Nani huyu Roho Mtakatifu ni nani? Anasema msaidizi mwingine. Wayunani wana maneno mawili yanayomaanisha mwingine. Moja wanaita allos. Alpha double lambda alpha na sigma final. Allos. Hilo neno allos inamaanisha another. Sikiliza kidogo hapo. Lakini kuna neno jingine wanaitwa heretes, ambao ndio wale waliosoma biology wanakumbuka sekondari, waliosema kuna hetero. Hilo neno hetero, ukisikia hetero something, hetero something, hilo neno ni la Kiyunani hilo. Maana yake wametafsiri tu kama different, lakini wanatumia hetero ama homo. Yote ya Kiyunani hayo, lakini hetero lile linamaanisha pia another. Lakini sikiza tofauti, hetero another of different kind, allos another of the same kind. Sikiza vizuri, wakati Yesu anazungumzia nitamwomba Baba awaletee Parakletos mwingine, ametumia neno allos. I'm going to pray to the Father and he is going to bring to you another of the same kind. Sikiza vizuri, not of different kind, of the same kind. Allos ndio neno linalotumika pale, of the same kind. Na same kind anazungumzia the same nature. Sasa sikiza vizuri, Parakletos liko kwenye masculine na lililotumika kuonyesha mwingine linatumika neno allos. Sasa kwa nini anaandika hivyo? Kwa nini Kristo anaeleza hivyo? Angalia, kuna jambo la pekee kidogo tunahitaji kuliona hapa. Hebu nenda sura hiyo ya 14, nenda mstari wa 26. Nenda mstari wa 26. Kuna kitu anakieleza hapa.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
Yanasema huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, Parakletos Comforter, huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kuna neno jingine la tatu ambalo kwenye Kiswahili hawakutafsiri. Nafikiri walikuwa wanapambana sana, kwa sababu ninyi wenyewe ni mashahidi. Mtu akiandika kitu kwa Kiswahili alafu ukitafsiri kwa lugha nyingine, kuna wakati utakosa maneno. Ni kama mtu ameandika kwa lugha yoyote, wanaita ya mama. Ameandika kitu kwa lugha ya mama, ama anaimba kwa lugha ya mama, kuja kutafsiri ule wimbo uende kwa lugha nyingine, kuna baadhi ya maneno utapambana kweli kupata neno lake. Itabidi utafute maneno mengi kuelezea neno lile. Hivyo ni kawaida katika lugha zote. Sasa hapa nilishindwa kujua kwa nini Kiswahili hawakuweka, lakini katika Kiingereza angalau wamejitahidi wakaliweka. That wametumia neno far demonstrative pronoun. Maana kuna sisi tukisema tu that unazungumzia tu that, lakini ukienda kwa Kiyunani ina gender na inakuonyesha kila kitu. Ekenos ambayo linatumika pale, hiyo demonstrative pronoun ambayo distant pronoun, that one iko kwenye masculine. Sikiliza vizuri, ni Baba atawaletea Roho Mtakatifu, that one of the same kind, the same nature, allos. Sasa angalia tofauti kidogo Paulo anapoandikia Wagalatia ambao walipata shida kidogo. Nenda kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza na mstari wa 6 na mstari wa 7.
Na maandiko matakatifu yanasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Yanasema ndio injili ya namna nyingine. Lile neno injili ya namna nyingine, neno nyingine ama mwingine. Imetumika neno heteros, different kind. Paulo anasema ninasikitika sana Wagalatia, maana mmeacha injili na mmegeukia nyingine. Sasa ametumia neno mawili, ametumia alternatively, ametumia neno heteros. Maana yake the gospel you are holding now is not the same gospel I preached to you. Kwa hiyo anasema heteros. Sasa angalia mstari wa 7.
Na maandiko matakatifu yanasema wala si nyingine.
Anasema hilo neno si nyingine. Hatuna lugha ya Kiswahili. Hata Kiingereza watatumia neno another, watatumia turning to another gospel, lakini not that gospel. Hakuna lugha nyingine ila mpaka uende kwa Kiyunani. Anaposema mgeukiani lugha ya injili nyingine, tumia neno heteros. Akisema wala sio injili nyingine, ametumia neno allos. Yaani ni maneno mawili tofauti, lakini tafsiri kwa Kiingereza haipo, kwa Kiswahili haipo, watabaki kusema tu nyingine. Kwa hiyo anachosema, ninasikitika mno, mumeacha ile the same gospel na ninyi mmeenda kwenye heteros of different kind, different nature. Na ndio maana wakati Yesu anasema mtu akikupiga shavu la, alisema la kushoto. Ama sasa mmeanza kufuata tu sasa. Bwana awe nanyi. Ndio mnaanza kuitikia saa hizi. Awe nawe pia. Ndio mnataka kunifanya hivyo. Tafadhali wewe mnafuata lakini. Kwani alisemaje siku hiyo? Nafikiri ni Luka 6 mstari wa 29 nafikiri. Hebu soma, nenda hapo uone kama nitakuwa nakumbuka vizuri. Anaposema mtu akikupiga shavu hivi fanya hiki. Uone heteros anavyotumia na allos anavyotumia. Hebu soma usikie.
Na maandiko matakatifu yanasema Luka 6.
Anasema 29.
Na maandiko matakatifu yanasema akupigaye shavu moja
Yanasema sasa mmesikia nyinyi mlisema la kushoto. Na nikamwambia nendeni vizuri nyie. Hajasema la kushoto wala la kulia. Akikupiga shavu moja fanya nini tena?
mgeuzie na la pili.
Sasa hapo Kiswahili amesema na la pili. Kiingereza amesemaje hapo msomaji? Tutakuwa tunaenda, kuna wakati nitahitaji kwenda huku na kule. Katika kitabu cha Luka Injili sura ya 6 mstari wa 29. Akikupiga shavu moja geuza na la ngapi? Na la pili. Kiswahili wametumia neno la pili, lakini neno la Kiyunani alisemi la pili. Hebu soma hapo Kiingereza anasemaje?
And unto him that smiteth thee on the one cheek offer all the other.
The one cheek turn to the other. Tumia neno another ama another. Sasa angalia kitu pekee ya Yunani, Yesu wakati alitamka hiyo lugha alizungumzia akikupiga shavu moja geuza na lile lingine. Neno lilotumika ni allos, kwa sababu shavu lako la huku lina same nature na la huku. Msiniambie la kwako huku ni la simba na la huku ni la mwanadamu. Neno lilotumika ni allos, of the same nature. Akikupiga shavu la upande huu geuza na lingine, maana yanafanana, same nature. Ndicho Paulo anawaandikia Galatia, kwa nini mmegeukia injili isiyo ya ile nyingine? Ametumia maneno mawili kwa kawaida. Kwa hiyo anachosema ni hivi, wala sio injili, ndicho anachosema, bali ni takataka, mmegeukia takataka. Heteros and allos. Wakati Yesu anasema nitaomba Baba waletee msaidizi mwingine, Parakletos, allos, anazungumzia of the same nature. Sasa swali inabaki, kama Yesu alikuwa na nature ipi? Kwa sababu when the Holy Spirit is coming will be of the same nature. Na msisahau aliwaambiaje wanafunzi wake? Alisema hivi, aliwaambia kwamba kazi ninazozifanya hakuna anayeweza kuzifanya miongoni mwenu. Na aliwachallenge hivyo, none, none of you. Maana yake any human being can never and will never do the works Jesus did. Na anachosema hivi, anasema but I'm going to pray to the Father. Sasa, and he is going to bring to you another of the same nature. That one will continue working my work. Na sikiliza, Roho Mtakatifu anakuja kuendeleza kazi aliyoifanya. Na kwa sababu miongoni mwa wanadamu wale wote hakuna aliyekuwa of the same nature, and he is coming from the Father of the same nature. Sasa swali linabaki, what nature was Jesus? Na hii iache tu namna hiyo.
Kwa sababu ndipo mara ambako siko kwa kuzungumzia nature ya Yesu Kristo, nataka uone tu jambo hili linapozungumzia. Yesu hawezi kusema aje Roho Mtakatifu halafu asiwe of him, of the same nature. Haiwezekani. Ndiye aliyeiweka hiyo Godhead ambayo ni mystery to the people, akaiweka wazi kwa wanafunzi ya kwamba kuna Roho Mtakatifu of the same nature and is coming. Sasa angalia kitu cha pekee, anasema of the same nature, another of the same nature to continue doing my work. Na sasa sikiliza, kwa sababu Yesu pia ni Parakletos. Nimesemaje? Hebu nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa kwanza. Na nimeamini kumbe lugha zote zinafahamiana. Kama hawa watu wa alama nao wanajua Parakletos. Haleluya!
Amina.
Ndio uzuri wa lugha hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa kwanza.
Na maandiko matakatifu yanasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Yanasema msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Kama mtu akitenda dhambi, hapa ndipo ninapata shida. Unajua neno ambayo tafsiri kama mwombezi ni parakletos, comforter. Sikiliza vizuri, yani wakati hilo neno Yesu anaposema namleta mfariji, lakini wakati huo Yesu naye anasema, sikiliza anavyoandika Yohana ambaye ameandika, sikiliza, atawaletea nani?
msaidizi,
Hapo hawajatafsiri tunaye msaidizi kwa Baba. Wametafsiri tunaye nani?
Mwombezi.
mwombezi,
Mwombezi. Na ndio maana wanashangaa kwa nini watafsiri wanayumba hivi? Ninaelewa tu haikuwa kazi rahisi. Sio kazi rahisi kutafsiri. Hasa lugha hizi ambazo zimetumika katika Biblia, kwa sababu Kigiriki kilichoandikwa hapo sio classic Greek wala si not modern Greek, ni Koine Greek. Na Koine Greek ya karne ile, halafu uitoe uipeleke, lazima kuna kazi ya ziada ambayo hata Wagiriki wa sasa hawezi kuizungumza hiyo Koine Greek. Kwa sababu nyinyi mnajua lugha inakuwa halafu inakuja nyingine. Kwa hiyo hiyo lugha ambayo imeandikwa hapo kwa kweli walijitahidi sana. Kwa hiyo naona hapa ametafsiri tunaye mwombezi kwa Baba, wakati lugha ni Parakletos, a comforter, ambaye ni nani msomaji kwa Kiswahili?
mwombezi,
Aha, ambaye ni nani ametajwa ni nani huyu?
Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo Parakletos, Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwombezi, hapo ametaja mwombezi, lakini mfariji, a comforter. Anaposema nitamwomba Baba alete allos of the same nature to continue my work. Parakletos, another Parakletos is coming to do my work. Na hii ndio anachokieleza hapa. Nenda Injili ya Yohana sura ya 15, halafu usome mstari ule. Injili ya Yohana sura ya 15, soma mstari wa 24, halafu soma mstari wa 26.
Na maandiko matakatifu yanasema,
Yanasema
lakini litimia lile neno lililoandikwa katika Torati yao,
kwamba
walinichukia bure.
ndio
Lakini ajapo huyo msaidizi
akija hiyo Parakletos, wametafsiri kama msaidizi, lakini huyo mfariji. Aha.
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba,
Atakaye kuja kutoka kwa Baba,
huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
huyo ekenos, that one in masculine, atokaye kwa Baba,
yeye atanishuhudia.
yeye atafanya kazi ya kushuhudia habari za Yesu. Nenda mstari wa 26.
Huo ndo nimesoma 20.
Huyo ndio mstari wa 26. 24 ulisoma?
Hapana.
Hapana. Nisema wa 24 alafu wa 26. Soma mstari wa 24.
Na maandiko matakatifu yanasema, kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine,
Nasema Yesu anasema ninatenda kazi ambazo mtu mwingine hawezi kuzitenda.
wasingalikuwa na dhambi.
Komea tu hapo. Kazi anayoitenda Yesu hakuna mwanadamu anaweza kuitenda. Ndio maana anakuja mfariji mwingine atakayetenda kazi yake anayoitenda, ambaye ni mfariji huyu. Kwa hiyo ukiona Yesu anavyoeleza Roho Mtakatifu of the same nature, asili moja, anamtaja akiwa nafsi iliyo hai. Ukiacha maneno huyo atawaomba, atafanyaje, tutakuja kuangalia kuanzia kesho, kwa sababu huyo ndiye mfariji, huyo ndiye anayenena, huyo ndiye anayefanya. Tutakuja kuangalia ndiye aliyeongoza wanenaji katika Agano la Kale, ndiye aliyezungumza Agano Jipya. Ndio naona wakina Petro wanaandika, walianena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndipo unaangalia kule Isaya anasema ni mtume nani, kisha unaandika waandishi katika Agano Jipya, huyu aliyenena tumtume nani alikuwa ni Roho Mtakatifu. Ndipo unasikia msimuhuzunishe Roho Mtakatifu katika Efeso 4 mstari wa 30, kwake matiwa muhuri hata ajapo, hata siku ya ukombozi. He is not impersonal, it's just a person, a godly self there in. Hiki ndicho ambacho tunahitaji kufahamu, lakini sikiliza lugha ya Petro, wanafunzi walivyokuwa wanamjua. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 sura mstari wa 4 na mstari wa 3, mstari wa 3 na mstari wa 4. Asikiliza vile Petro anavyoelewa Roho Mtakatifu ni nani.
Na maandiko matakatifu yanasema,
Tukio la Anania na Safira inasemaje?
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Akasema ndio Roho Mtakatifu anaambiwa you can lie to the Holy Spirit.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Kama ingelikuwa ni kitu kisicho na, sio nafsi iliyo hai, huwezi ukasema kwa kitu kisicho na uhai alafu unasema naongea na nafsi iliyo hai. Anamwambia Anania, mbona umesema uongo kwa Roho nani?
Mtakatifu.
Mbona mnenea Roho Mtakatifu uongo? Soma mstari wa 5.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akafa. Hebu nenda mstari wa 4.
Kilipokuwa kwako
Akikuwa mali yako.
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Aha. Ndio.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Aha.
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Ukumwambia uongo mwanadamu,
bali Mungu.
Mungu. Sasa hebu ngoja kidogo, maana nyinyi ni wasomi. Mstari wa 3 alimwambia Anania, mbona umeruhusu shetani amekutia nini hata umwambie Roho nini? Uongo. Kwa nini umemwambia Roho Mtakatifu uongo? Sikiliza mstari wa 4 unasema, huyo uliyemwambia sio nani?
Sio mwanadamu.
Umemwambia nani?
Mungu.
Halafu mtu anatokea karne ya 21 anasema the Holy Spirit is not God, is just something. Mimi najiuliza tu, tukuamini wewe uliyezaliwa mwaka huu ama yule aliyevuviwa, aliyekaa, aliyesikiliza mafundisho ya Yesu Kristo? Speaking to the Holy Spirit is speaking to the God. Hiyo ndio understanding ya mitume. Na sio huyo peke yake, wengine wote hao na wamefundishwa hivyo na Yesu mwenyewe. Halafu leo miaka imeenda, watu wamuone Roho Mtakatifu ni wa kawaida. Sikiliza vizuri, hukumwambia uongo mwanadamu, umemwambia Mungu. Na hiyo mstari wa 5 unasema aliposikia alianguka akafa. Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi iliyo hai, ni nafsi ya uungu. Huu ni ukweli unaotoka kwenye Biblia. Anazungumza, anaongoza, anasikia, anafariji, ndiye anayefanya chote hicho. Na tutakuja kuangalia unavyofika, kwa nini unaposema tunakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu, hatuendi kwa kitu ambacho sio hai, ila nafsi iliyo hai, na sio tu nafsi iliyo hai, nafsi iliyo hai ya uungu. Na hiki ndicho Biblia inachoeleza. Huko mbele tutajua kwa nini Ibilisi ana ajenda ya kuondoa Roho Mtakatifu, kwamba ni nafsi iliyo hai na ni nafsi ya uungu.
Anatafuta nini? Kwa sababu bila yeye tutakuja kuelewa, tutabaki kama maiti. Without the Holy Spirit we be like a decorated dead body or person. Nothing, nothing and nothing. Roho Mtakatifu ndiye tu ambaye ametoka juu. Na baadhi ya watu wanaojenga hoja wanasema kwa mujibu wa Ufunuo 22 mstari wa kwanza na watatu, wanasema tukaona kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Kwa hiyo wanasema unaona, kama angelikuwa ni nafsi, hakuna, hauwezi kuona kiti cha enzi cha Mungu, cha mwana kondoo na cha Roho Mtakatifu. Wanakoti kwenye Revelation 22. Na yecha tu kwanza hiyo, kwa sababu tutakuja kuona huko baadaye. Ni wasomaji wasiojua neno. And we will go through that. Kwa sababu kabla hatujajua tufanye nini na utume huu bila Roho Mtakatifu ni hasara kubwa. Ndio maana Yesu akasema ukitempa naye you will be having unpardonable sin. Jihadhari na dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Kukufuru, to speak against the Holy Spirit. Na ndio ulimwengu wengi wanapepea nayo. Lakini sisi Mungu ametuchagua mwaka huu katika makambi kwa kanisa Tanzania kuzungumza juu ya utume. Ukisema juu ya utume, you have to speak about the Holy Spirit. Hujamsema Roho Mtakatifu, hakuna utume, nothing. Kama alivyoandikiwa Galatia, ni kugeukia hetero. Hetero ni injili nyingine, na akaisema not allos, not of the same kind, is another kind. Different gospel, another kind, is not a gospel at all. Mungu atubariki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nafsi ya uungu iliyo hai. Na kama ni shauku yako, Roho wa Mungu afanye hivyo ndani ya akili yako na akili yangu. Nitakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba ni nafsi iliyo hai, nafsi ya uungu. Simama mchana, jioni ya leo, usiku huu tunapohitaji kuomba kwa pamoja. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa mfariji Roho Mtakatifu ambaye pekee ndiye anayezifanya kazi ulizofanya. Na kazi hii ni kubadili mioyo ya watu ikuelekee wewe Yesu Kristo. Bila yeye hatutajua chochote, hatutapata tabia yako, hatutaingia mbinguni. Pekee atabaki kuwa mfariji kwa machungu ya maisha, kwa majaribu ya sasa, kwa magumu tunayopitia, kwa machozi tunayotoa, dhiki za maisha, tunaye mfariji. Huyu ndiye Roho wa kweli ashukaye kutoka juu. Tufanikishe kukubali neno lako, na wewe utatutakasa kwa ili kweli. Bariki mkutano huu. Katika mwanzo huu wa mikutano, ukafungue njia, tukaione faraja ya kweli na kuona kwamba kila tunayoyapitia tunaye mfariji na mshindi atakayetushindia. Fanikisha kwa wanafunzi hawa, fanikisha na wazazi wetu, ndugu na jamaa, na ututunze unapoendelea kunena nasi kweli hizi. Tutakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tutendee na mengine uliokusudia kutufanyia katika mikutano hii, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mungu atubariki.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.